Serikali mkoani Kilimanjaro imeeleza kuridhishwa na kazi mbalimbali za kikandarasi zinazoendelea wilayani Same kupitia miundombinu ya barabara itakayofungua fursa mbalimbali za ajira zitakazokuza uchumi kupitia huduma za afya na usafirishaji wa mazao vijijini. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amebainisha hayo kufuatia ziara yake jumuishi iliyolenga kukagua miundombinu ya barabara ya Makanya Suji inayojengwa katika kiwango cha lami huku ikitekelezwa na wakandarasi wazawa, ambapo itagharimu kiasi cha shilingi milioni 600 mpaka kukamilika. Katika hatua hiyo, Dr. Mghwira amewataka wakandarasi hao wasibweteke, badala yake wafanye kazi kwa bidii na ufanisi zaidi.
Unavyoona tulikotoka chini bado ni barabara ya udongo mpaka hapa tulipofikia kama kilomita 12 hivi na zaidi, na kutoka hapa kwenye kipande hiki mpaka kwenda juu kilomita 3 na kitu hivi zina lami, lakini ni lami nyembamba. Ni moja ya barabara ambayo tumeiona leo na tunaenda kuona zingine upande wa Mwanga, kwa sababu wilaya zingine tumekwishaona. Kitu cha msingi ambacho sisi tunataka kufanya hapa kwenye mkoa wetu, kwa sababu sisi tuna milima sana na wakati wa mvua maji mengi yanateremka kutoka mlimani kuja chini. Tumewaomba mamlaka hizi za barabara TARURA na TANROADS kusaidia jambo moja. Tunafikiri kwamba na uzoefu unatuonyesha kwamba barabara zikiwa na mifereji ile ya pembeni ya kupitisha maji zinakuwa na usalama zaidi wa muda mrefu kuliko hata kuwa na lami yenyewe. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumefanya mahesabu ya barabara zote mkoa wetu, tukasema kama tungepewa fedha ya lami ya kilomita 15 kwa mfano, ingetosha takribani mifereji yote. Hiyo fedha ya lami ya kilomita 15 ingetosha takribani mifereji ya barabara zote za milimani mkoa mzima. Alafu baada ya hapo tungeingia kwenye madaraja. Maji yatoke kwenye mifereji yaingie kwenye madaraja, yakitoka kwenye madaraja tuna mpango mwingine wa kuhakikisha kwamba maji yanakwenda mahali salama, ama yanakwenda mto Ruvu, ama yanakwenda bwawa la Nyumba ya Mungu, ama yanakwenda kwenye mabwawa ambayo tunataka kutengeneza ya umwagiliaji maeneo ya tambarare. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu, na tunaona kwamba kwa hatua hii tumeanza kidogo, lakini huu mfereji unaishia tu pale. Maana yake hii kazi ya mfereji inatakiwa iendelee. Sasa ombi letu sisi kwa TANROADS ni kama huu mfereji unaweza kuendelea kuliko kuendeleza lami. Mfereji uendelee mpaka chini, hii barabara itapitika wakati wa mvua, itapitika wakati wa mazingira magumu ya namna yoyote ile yanayoisumbua barabara. Kwa hiyo huu ni mfano mmojawapo, tutatoka hapa tutaenda kuona barabara nyingine. Maeneo ya milimani ndiko sisi kunakozalishwa chakula na chakula cha biashara. Kwa hiyo hiyo ndio faida namba moja. Faida namba mbili ni kusafirisha watu kuja kupata huduma mjini, kwenye ofisi ya halmashauri, kwenye ofisi ya wilaya, zote wanategemea barabara hii. Kwa hiyo ni biashara na huduma kwa wakati mmoja. Kuna baadhi ya huduma zinapatikana huku, lakini kwa mfano rufaa za hospitali. Sasa kwa barabara nzuri kama hii, hata kama ile ya udongo ambayo imechongwa vizuri na ikawa na mfereji, mvua zikinyesha maji yanapita huku, hii barabara inapitika vizuri sana. Hata na gari la wagonjwa haiwezi kumuumiza mgonjwa, haiwezi kumuumiza mama mjamzito, haiwezi kuumiza mgonjwa wa pressure na vitu vya namna hiyo. Kuhusu hii barabara ni kwamba inatengenezwa na mkandarasi mzawa. Kwa kweli inatia moyo, inachimba mawe haya makubwa kama mnavyoyaona na kama ambavyo tumeyaona kule chini. Ni kazi nzuri tu, kama zamani tulikuwa tunawapa Wajapani wanatufanyia ama Wachina. Kwa hiyo sisi tunakwenda na hapa big up wakandarasi wetu. Na nadhani mfano unaonyesha hii ni moja ya barabara ngumu kwa kweli, kwa sababu iko mlimani sana, lakini wamemudu, wanatengeneza barabara hii ni nzuri kabisa hapa, hata bila lami inapitika vizuri. Kilichobaki ni mifereji tu itengenezwe. Unaona jinsi ambavyo maji yanachimba. Kwa hiyo hicho tu, lakini mkandarasi anaonekana safi. Tutaangalia tu mahesabu yake kwamba yako sawa, la sivyo kazi nzuri.
Kwa upande wake, meneja wa TANROADS mkoani Kilimanjaro, Injinia Mota Kiando, ameeleza jinsi mradi huo unavyotekelezwa na kuwataka wananchi wanaoitumia barabara hiyo kuitunza na kutoa ushirikiano wenye tija kwa wakandarasi.
Ya Mota Ruben Kiando ni meneja wa TANROADS Kilimanjaro. Katika section hii ambayo tumeitembelea, tuna wakandarasi watatu ambao wanaendelea na kazi, wakandarasi wazawa watatu wanaendelea na kazi za kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Barabara hii kuanzia Makanya mpaka Suji ina urefu wa kilomita 14. Na Katika hizo kilomita 14 tayari tumejenga kilomita 3.31 na bado tunaendelea na hizo kilomita 10.7 mpaka kufika pale kwenye junction ya mpaka sasa hivi tumejenga hizo kilomita 3, lakini tuna mradi mwingine kutokea hapa ambapo umeona kwenda huko chini unaendelea wa kilomita wa mita 840 ambako tuna mkandarasi Checotec, na baada ya hapo kule chini ambako tumeona tayari kuna mkandarasi anapanua barabara, anakata mwamba. Yupo mkandarasi anaitwa Bona and Herberts, yeye ana mita 800, lakini pia tayari tunayo kazi ya mwaka wa fedha 2020/21, tayari anafanya kilomita 675 kwa mwaka huu wa fedha. Kwa wakandarasi wote watatu wako site na wanaendelea na kazi. Wito wetu kwa wananchi ambao wanaishi huku juu na wanatumia barabara hii, tunawaomba waendelee kutunza miundombinu hii, wahakikishe kwamba wanaitumia vizuri, alama za barabarani zitakazowekwa zitunzwe, mifereji iliyojengwa itunzwe, ili tuweze fedha zilizowekwa katika barabara hii ziweze kuwa na faida na manufaa kwa taifa zima. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi wanaotumia barabara hii waendelee kuitunza barabara hii.
Wilaya ya Same inasifika kwa vivutio vya asili ikiwemo milima ya Pare na hifadhi ya Mkomazi, huku wakazi wake wakipata sifa mbalimbali duniani na wakati mwingine kubatizwa majina mbalimbali ikiwemo Wachina wa Tanzania na kadhalika. Roman Ziacharo, Mzava TV.